Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari wapendwa, hamjambo. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Jana mlikuwa na mwenyekiti Sinda Kadebuye. Leo mtakuwa nami Joseph Erasto, tukiwa na mtumishi wa Mungu yule yule ambaye mmekuwa naye nafikiri toka tumeanza masomo haya. Si mwingine bali ni Pastor Paul Tula. Leo tutakuwa na mwendelezo wa somo namba 90 lenye kichwa Roho Mtakatifu kutoka katika maandiko pekee. Hapa hatuweki maneno yetu. Hapa hakuna hekaya. Hivi fulani alienda hivi akaenda hivi, hapa hakuna. Tunawaleteni maandiko pekee. Ujue Roho Mtakatifu ni nani kulingana na maandiko. Tunaenda na imeandikwa, hatuendi na kusadikika. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo, nikukaribishe uchukue daftari lako, Biblia yako, kalamu yako ili tuende pamoja, kwani leo tunaangalia nini? Maandiko pekee. Tukisema fungu fulani naona noti, muda mwingine usio na noti kwenye daftari tu, una noti na kwenye ubongo, ili utakapokuwa peke yako uweze kukumbuka vizuri. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu tunahitaji uwepo wa Mungu, hivyo nimkaribishe Pastor Paul Tula atukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee kile ambacho ametuandalia. Somo namba 90, Roho Mtakatifu kutoka katika maandiko pekee. Karibu Pastor.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti ili tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba masaa haya ukapate kutufunika kwa wingu zito sana la Roho wako Mtakatifu, ili tunayojadili yaweze kuelekeza watu wengi kwako. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 90 yenye kichwa kinachosema Roho Mtakatifu kutoka katika maandiko Yaani tunachukua nini?
pekee. Biblia
Biblia peke yake. Roho ya unabii leo tutaipumzisha kidogo. Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 8.
Fungu hilo la kwanza katika maandiko pekee yanayohusu Roho Mtakatifu inasema, upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na Roho, kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Ehe. Na leo sio naanza na upembuzi yakinifu. Moja, maandiko husema kwamba Mungu ni Roho.
Naam.
Nasikia nisomee Yohana 4:24.
Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ehe. Tukijenga juu ya ukweli huo, Hebu tutumie tafakari ya kuhitimisha na mantiki kwa maandiko pekee kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Yaani mimi katika mafundisho yangu yote lazima niseme Utatu Mtakatifu ni shetani namna hii namna hii.
Naam. Amina.
Yaani nawashangaa wale, kuna kundi ile wanasema Biblia nini? Biblia nuru ya dunia.
Biblia.
Wamejaribu, lakini kile walichokijadili kuhusiana na Utatu Mtakatifu ni kidogo mno. Yaani hawajaingia ndipo. Kuna vyanzo mbalimbali ambavyo unaweza kuuchambua Utatu Mtakatifu ili uonekane kwamba haufai. Kama unasema Utatu Mtakatifu ni upagani, toa sababu zenye uzito. Namba 2, maandiko husema kwamba Yesu alijitoa kafara mwenyewe kupitia kwa umoja Roho wa milele. Maneno kwa na Roho humaanisha Roho mmoja tu. Tunajua kwamba huyu Roho mmoja tu ni mtakatifu kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni Roho Mtakatifu mmoja wa milele. Unasikia jamani?
Naam.
Yaani tunachoangalia kwamba Mungu kwa nini ni mmoja? Kwa sababu ni Roho mmoja wa milele.
Milele.
Huyo ndio nafsi ya Baba na nafsi ya nani? Ya Mwana. Zote zina, yani tungesema ndio damu yao, uzima wao ni nini? Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Anasema katika Waebrania 9:14 nadhani. Waebrania 9:14, hebu naomba nisomee hiyo nukuu hapo.
Waebrania 9:18 anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Namba 3, maandiko husema katika mafungu mengine kwamba kuna Roho mmoja. Hayo nisomee Wakorinto wa kwanza 6:17 hapo.
Tasoma kipengele, anasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho naye.
Anaendelea kusema katika Wakorinto wa kwanza 12:13, na hiyo nisomee.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Roho mmoja. Na Waefeso 2:18,
Waefeso 2:18 anasema, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba, yaani roho
katika Roho mmoja.
naam, katika roho mmoja.
Namba 4, maandiko husema kwamba Bwana ndiye Roho. Haya, nisomee Wakorinto wa pili 3:17.
Naam. Hiyo inasema, basi Bwana ndiye roho yule
Bwana ndiye yule Roho, ile ya Kiswahili imetoa hilo neno moja.
Naam, walakini alipo roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Namba 5, maandiko husema kwamba kuna Bwana mmoja. Sawa?
Naam.
Nisomee Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Haya, nisomee na Zekaria 14 mstari wa 9.
Nayo hiyo inasema, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Nisomee na Mika 12 mstari wa 29.
Leo ni mafungu tu yanatembea.
Leo ni mafungu tu.
Hiyo inasema, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Haya, nisomee tena na Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 6.
Inasema, lakini kwetu sisi kuna Mungu mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo.
Asante. Malizia na hiyo Waefeso 4 mstari wa 5.
Naam, fungu maarufu sana hili, maarufu. Inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Imani moja, ubatizo mmoja, sio maubatizo 10.
Naam.
Haya, maandiko huongea juu ya Roho Mtakatifu katika hali ya kiwakilishi cha kumiliki binafsi. Nisomee Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 8.
Anasema, basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
Ehe, Roho wake.
Mtakatifu.
Haya, namba 7. Yesu alizaliwa au begotten na Roho Mtakatifu wa Baba yake. Sawa?
Naam.
Haya, anasema kwamba Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kulingana na ukweli wa maandiko hapo juu, kama tu yanavyosomeka, tunaweza kutumia tafakari ya mantiki kuhitimisha kuwa kutokana na kwamba Mungu ni roho na kuna roho mmoja na Yesu alijitoa mwenyewe kupitia kwa roho mmoja wa milele au Roho Mtakatifu, tunaweza kuhitimisha kwamba Mungu na Mwana ni roho mmoja au moja, na kwamba roho wao ni mtakatifu. Nasikia hapo jamani?
Yes.
Maandiko hupambanua zaidi huyo roho mmoja kama Bwana. Kutokana na kwamba Mungu ni roho na Baba na Mwana na Baba na Bwana au Mwana ni roho, wao ni roho mmoja yule yule. Kwa kawaida wote wawili ni roho yule yule na roho wao ni mtakatifu. Kisha maandiko huongea juu ya Roho Mtakatifu na kwamba Mungu ni roho na kwamba kuna roho mmoja. Basi yatakuwa yanamaanisha nini wakati yanaposema kwamba Bwana ndiye yule roho?
Yeah.
Yatakuwa yanamaanisha tu kile yanachokisema kwamba Bwana ni Roho Mtakatifu. Kuna Baba na kuna mwana wa Baba, wote wawili ni roho, wote wawili ni Roho Mtakatifu, wote wawili wanakuja kwetu kama msaidizi. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Kwake.
Yohana 14:23. Ngoja nikuulize, anaposema tutakuja, wanakuja wangapi?
Naam.
Wawili, watatu?
Tutakuja kwake na kufanya
Na Yesu na yule Yesu ambaye yuko katika hali ya mwili huko mbinguni anakuja au anaendelea kuwa huko?
Majibu ni kwamba yawafaa ninyi mimi niondoke, nikiondoka nitamtuma msaidizi. Anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ila yeye mwenyewe Yesu mwenye mwili yuko katika hema takatifu nyua za mbinguni akifanya huko huko.
Binadamu wake huko huko, anakuwepo kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ni nani alitoa mwenyewe kitu fulani? Nasikia?
Naam.
Yaani kuna baba, kuna mwana, si ndio? Eti hata wewe ukija kuoa na wewe utaingia leba?
Hapana.
Ne?
Msingile.
Jamani, ndio shida hawa na utatu. Unajua mimi na challenge kidogo. Kwa hiyo si mnaona mkiwa wawili, baadaye
Mtoto
unambebesha mimba, si ndio? Umempa mbegu, si ndio? Baadaye na wewe anaingia leba yeye au unaingia wewe leba?
Anaingia yeye.
Unabeba naye anabeba mimba.
Mwanamke.
Mwanaume je?
Mwanaume abebe mimba.
Nisikilize kwa makini. Alitoa mwenyewe, aliweka kando. Iko wazi kabisa kwamba kabla ya kuzaliwa tena na Bikira Maria, Yesu hakuwa mwanadamu kabisa, lakini Mungu tu. Wakati Yesu alipokuwa mwanadamu, Biblia husema alijitoa mwenyewe. Ndio maana katika Wafilipi anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alitoa, nasikia, nafsi yake. Green's Little Translation na RSV, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 9. Baadhi husema kwamba Yesu aliongeza tu ubinadamu kwa uungu wake bila kuondoa kitu chochote. Eti ule mwili wake bwana, ule mwili wake wa kiroho alikuja akabandika pale juu ya nini?
Kwamba uungu ulifunikwa kwa ubinadamu.
Wa ubinadamu. Kwa hiyo Mungu alikuwa humu ndani. He?
Na hii ndio mwanzo wa umizimu.
Na huu ndio mwanzo wa umizimu. Alimwaga, anasema aliweka kando nini? Uzima wake. Akaashumu nini? Humanity. Ndio maana nasema incarnation. Wengine wanatafsiri kwamba umwilisho, mimi nasema ni kuzaliwa katika sura, yani kile alichokuwa nacho kwanza anakiweka kando kama kitu cha kutuhuisha. Anasema kwamba Hiyo hivyo sio kulingana na maandiko. Ili Yesu aweze kuwa mwanadamu, alijitoa mwenyewe kwa kuweka kando hali yake ya kwanza ya kuwa, yaani Roho wake Mtakatifu. Biblia iko wazi kwamba alitoa mwenyewe angalau baadhi ya sifa za uungu. Niambie, sijui kama ni wewe au Sinda, sifa za uungu ni ngapi?
Sifa za uungu kuu unazozifahamu ni nne.
Ehe, ya kwanza,
Anapatikana pote,
ya pili, Ehe, hiyo ndio iko sahihi.
anajua yote.
Ya namba tatu.
Ya tatu anapatikana pote, anajua yote, hafi. Na ya nne.
Haya, tunasema three omnis: omnipotent, omnipresent, omniscient. Anajua yote, yuko kila mahali kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Halafu ana enzi zote au ana nguvu kuliko. Anasema kuna sifa fulani ambazo zinatofautisha uungu kutoka kwa binadamu. Baadhi ya hizi hujumuisha maarifa zaidi ya wote au kujua yote. Nasema nini? Omniscient, kuwa kila mahali, uwezo wa kuwa katika kila sehemu kwa wakati mmoja, omnipresent.
Mmoja.
Mwenye enzi zote, kuwa na nguvu kuliko wote, omnipotent. Kuna kutokufa, hiyo ni ya nyongeza, yani hafikwi na mauti. Tunajua kwa uhakika kutoka katika maandiko kwamba Yesu alitoa sifa hizi zote za uungu wakati alipokuwa hapa duniani. Yaani tunaanza kujua mambo yote, omniscience, sawa?
Naam.
Yesu alisema, hebu nisomee katika Marko 13:32.
Hiyo inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
Aha. Ila nani?
Baba.
Kumbuka alikuwa ameassume humanity.
Naam.
Zile three omnis, yani kujua yote. Ile anasema alikuwa kambadi, ilifanya nini? Ilizingwa kulingana na Ellen G. White. Kwa hiyo asingeweza kueleza tarehe fulani ndio nitakuja. Lakini je, na sasa hivi hajui? Nisikilize kwa makini. Tunajua kwamba angalau wakati ambapo Kristo alikuwa duniani hakuwa na maarifa ya mambo yote. Kusema kweli, Biblia husema kuwa alijifunza alipokuwa duniani. Hebu nisomee hiyo nukuu ya Luka 2:52.
Hii inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
Ya Luka 2:52.
Hii inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Kama angekuwa na sifa zote za Mungu angeweza kukunani kukua katika kimo?
Hapana.
Kama angekuwa jamani, angelala usingizi? Angetembea kama kobe katika barabara za vumbi za Galilaya.
Tena nasema akikuwa katika hekima.
Hekima na kimo, akimpendeza Mungu na yani alitungwa mimba kama sisi miezi 9.
Manake na wanadamu.
Haya, haiwezekani kwa mwanadamu kuongezeka kama tayari anayo hekima yote, kwa kila mahali, omnipresence. Yesu alisema sawa, katika Yohana 16:7 alisema nini?
Naam. Yohana 16:7 Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Basi mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ehe, niliwaambia kuhusu agano la nini? La milele, ile package kwamba aje kwanza Yesu aishi katika hali ya ubinadamu, halafu baadaye akishamaliza ile miaka 30 na kushinda, ndio ule urithi au mirathi aliyoiandika aende mbinguni, na ndio nani awatumie nini hiyo zawadi.
Naam. Amina.
Je, kama angeshindwa ndio tungekuwa tumekosa hivi. Yaani kama baba yako amekufa halafu ukashangaa amefufuka, utakalia hiyo nyumba? Kwa hiyo lazima afe milele.
Haiwezekani.
Na ilitokea wapi? Pale msalabani aliposema imekwisha, maana yake asingeweza kurejea katika uungu wake wa awali. Yesu alisema kwamba ilikuwa ni vyema zaidi kwa mitume wake kama yeye angeondoka ili kusudi msaidizi aweze kuja kwao. Alisema kuwa ilikuwa ni bora zaidi kwao kama msaidizi angekuwa pale kuliko Kristo mwenyewe kuwa pale kimwili. Alipokuwa pale kimwili, si alikuwa nao kimwili?
Naam.
Alipoenda baada ya anarudi tena kama nani? Roho Mtakatifu, Holy Ghost, Survival of Christ. Kwa hiyo anakaa ndani yao kila mtu, sio kwamba anakaa Yerusalemu tu, ni dunia yote.
Yao.
Anasema kwa nini ilikuwa ni bora kwa hivyo? Yesu alisema, nami nitamwomba Baba, nasikia, Naye atawapa msaidizi mwingine au comforter, ili akae nanyi hata milele.
Naam. Milele.
Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Amina.
Sio alikuwa anakaa nao, naye atakuwa ndani.
Yenu. Ndiyo. Yenu.
Hapo nilikuwa na ninyi kimwili, lakini baadaye nakuja katika nini? Roho, nitakaa ndani yenu, sitawacha ninyi yatima, naja kwenu.
Yenu. Yatima. Yenu.
Au tunasema eti Roho Mtakatifu alikuwepo milele yote, kama ujinga mara ujinga mara ujinga.
Kama kujitenga.
Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo aliyoutoa. Kwa hiyo Yesu anaashumu nafsi ngapi? Mbili, ya ubinadamu na ya uungu. Mnasikia huko jamani? Yaani ningesema nafsi ya kwanza ni nani? Mungu Baba. Nafsi ya pili ni tungesema Kristo, si ndio? Huko mbinguni.
Naam.
Halafu Yesu ni nani? Mwana wa Adam. Kwa hiyo mwana wa Mungu Kristo, Yesu mwana wa Adam.
Naam.
Mnanielewa jamani? Yesu alisema msaidizi alikuwa anakaa ndani ya mitume wakati alipokuwa duniani, na angekuwa ndani yao baadaye. Kisha alisema sitaacha ninyi yatima, naja kwenu. Mitume walikuwa katika hasara kuwa na Kristo akikaa pamoja nao badala ya kuwa ndani yao. Yaani kuwa ndani yao ndicho kilikuwa kitu cha maana zaidi, na ndicho hicho anachokiangalia Yesu.
Naam.
Yaani kusudi la hii huduma ya ukombozi, kusudi la Mungu ni ili Roho wake Mtakatifu akapate kukaa ndani yetu ili awezeshe sisi kushinda dhambi. Hii ndiyo maana Kristo alisema kwamba ingekuwa vyema zaidi kwa mitume kama Kristo angeondoka na kumwomba Baba kutuma Roho wake Mtakatifu kusudi aweze kukaa ndani yao kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kuliko kukaa pamoja nao akiwa nje yao. Msomee Yohana 7 mstari wa 39.
Anasema Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Yaani lazima Yesu afanye nini? Aangikwe msalabani ili uzima huo ufanye nini?
Uje.
Uweze kutolewa. Asema lakini hata baada ya Yesu kuwa ametukuzwa, bado alimwomba Baba kwamba Roho wake Mtakatifu aweze kutumwa kwa mitume. Nasikia jamani?
Naam.
Maana hii ni mirathi. Kumbuka wewe umekufa, anabaki kusema Baba damu yangu, lakini administrator, chief administrator, yani mtawala wa nini? Wa ile mirathi ni Mungu Baba. Ndiye aliyekabidhiwa hayo mamlaka ya kufanya nini? Ya kutoa Roho Mtakatifu. Iko wazi kutoka katika hili kwamba Kristo alikuwa amewekewa mipaka na ubinadamu wake ili asiwe katika sehemu zote kwa wakati ule ule. Hakuwa na uwezo wa kuwa kila mahali wakati akiwa duniani. Lakini ni kwa nini ilibidi amuombe Baba kutuma Roho Mtakatifu baada ya kuwa ametukuzwa? Je, inawezekana kwamba Roho wake Mtakatifu alikuwa amezingwa na ubinadamu ambao ulichukuliwa juu yake milele, na kwamba Roho wake Mtakatifu alikuwa bado hajatolewa au kuwekwa kando na nafsi iliyojitenga baada ya kuzaliwa katika sura nyingine? Ndiyo, kuwa na enzi zote au omnipotence. Yesu alisema, hebu nisomee hiyo katika Yohana 5:19.
Yohana 5:19 anasema, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe.
Na tena hebu nisomee katika Yohana 5:30.
Hiyo anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Kulingana na Yesu, wakati alipokuwa duniani hakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa nguvu zake mwenyewe. Iko wazi kwamba hakuwa mwenye enzi zote wakati alipokuwa duniani. Alikuwa ameshaashumu ubinadamu. Yaani ule uungu wake ulikuwa umefanya nini? Umezingwa, umewekewa mipaka. Sifa nyingine ni kutokufa au immortality. Mungu afanye nini? Hafi.
Hafi.
Maandiko husema, hebu nisomee katika Waebrania 2 mstari wa 9.
Inasema, ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Mnasikia hapo? Yaani akiwa Mungu msingemwangika msalabani ng'o, eti alikuwepo milele, alikuwepo milele yote. He.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Uongo mara uongo mara ukafiri, kwa sababu kama Kristo asingefanyika mwanadamu, msingeweza kuangikwa pale msalabani. Kwa hiyo maana yake Kristo shati azaliwe katika sura nyingine au azingwe, aweke chini sifa zake za kiasili. Akishaziweka chini ndio awe mwanadamu, ndio mtaweza kuangika msalabani, ndio ataweza kulala njaa, ndio ataweza kupigwa baridi. Jamani, kwani Mungu analala usingizi?
Halali.
Mungu anatembea kama kobe katika barabara za vumbi za Galilaya?
Hao wenye utatu hatujibu. Yesu alikuwaje asilimia mia moja Mungu halafu akafa?
Yaani hawa wenye utatu hawa, yaani mimi nakwambia hawa wenye utatu hawa sijui tu, yani kama kuna fundisho shetani namba moja. Haya, na nakuja kufundisha vizuri juu ya kafara hii, maana kuna watu waliniomba na masomo takribani 4. Anasema iko wazi kwamba Kristo alikuwa chini ya mauti wakati alipokuwa mwanadamu, kwani alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kuna ushahidi kwamba angalau sifa nne za kwanza ziliwekwa kando na Kristo wakati alipokuja duniani kuwa mwanadamu. Kristo alikuwa Mungu wakati akiwa duniani, sio kwa sababu ya jinsi ya alivyokuwa au nguvu yoyote aliyokuwa nayo, lakini kwa sababu ya vile alivyokuwa, yani mwana wa Mungu. Kumbuka ndani ya tumbo la Maria kuna mbegu ya mwana, mbegu ya nani? Kuna yai la Maria na nini?
Kuna yeye
Na Holy Ghost. Sawa?
ndio.
Yani ile survival of Christ, yani alizaliwa na Baba katika nini? Tumbo la Maria. Wanadamu wengine ni mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke ndio natengeneza mtoto, lakini yeye ni tofauti. Ndio maana akaitwa mwana wa aliye juu. Utimilifu wa uungu ulikuwa unakaa ndani ya Kristo wakati alipokuwa duniani. Hebu nisomee Wakolosai 2 mstari wa 9.
Wakolosai 2 mstari ule wa 9 anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Kwa jinsi ya kimwili. Paulo pia aliandika katika Wakolosai 1:19. Hebu nisomee hapo.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza ukamilifu wote ukae.
Ukamilifu wa uungu ambao ulikuwa ndani ya Kristo wakati alipokuwa duniani ulikuwa ni ukamilifu wa Mungu Baba. Kuhusu Yesu, Yohana Mbatizaji alisema, nasikia katika Yohana 3:34.
Anasema Mungu hatoi roho kwake kwa kipimo.
Ehe, kwa Kristo anasema hatoi. Kwa nini?
Kwa kipimo.
Anatoa kila kitu. Roho wa Baba alitolewa kwa Kristo bila kipimo, kiasi kwamba alikuwa amejazwa na ukamilifu, nasikia, wote wa Mungu.
Naam.
Paulo aliandika katika Wakorinto wa pili 5:19. Naomba unisomee hiyo.
Wakorinto wa pili 5:19 anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Ehe. Biblia hutuambia sisi kwamba hata wewe na mimi tunaweza kujazwa na ukamilifu wote wa Mungu. Nisomee Waefeso 3 mstari wa 19.
3:19 wa Efeso anasema na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Kutimilika. Kujazwa kwa utimilifu wote wa Mungu huja kwa kuwa mshirika wa asili ya uungu.
Amina.
Nisomee Petro wa pili 1 mstari wa 4.
Petro wa pili 1:4 anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa
Asante. Tena wakati Yesu alipokuwa duniani alikuwa mwanadamu aliyekuwa Mungu kwa sababu ya vile alivyokuwa, sio kwa sababu ya jinsi alivyokuwa kiasili. Alikuwa mshirika wa asili ya uungu ya Baba yake na alikuwa amejazwa na utimilifu wote wa Mungu. Kila nguvu ya Mungu iliyodhihirishwa ndani ya Kristo ilikuwa ni matokeo ya Baba yake kukaa ndani yake. Yesu alisema, Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
zake. Amina.
Yohana 14 mstari wa 10. Kristo alikuwa Mungu kwa sababu ya vile alivyokuwa, lakini nguvu zozote za uungu zilizodhihirishwa ndani yake hazikuwa nguvu zake mwenyewe, kwani aliziachilia wakati alipokuwa mwanadamu.
Hata miujiza silitendwa kwa uwezo wa ilitendwa na nani hii?
Kwa uwezo wa Mungu mwenyewe au kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye hakuwa na nguvu yoyote, alikuwa ameachilia neno lenye uwezo wa kuumba. Sawa?
Naam.
Unajua, nikuulize swali bwana,
Yes.
kulima shamba unaweza?
Naweza.
Ehe. Na huu mkono wako kuweka hapo, wewe kwa mfano mtu akiukata hapa, wewe unaweza ukauweka?
Naweza. Siwezi.
Lakini kulima shamba la ekari 10.
Naweza.
Haya, kwa mfano tena Yesu alipoenda kumfufua nani?
Kumfufua Lazaro.
Ehe. Sawa. Kwa mfano kutoa jiwe, kazi ilikuwa ngumu, sio ngumu?
Kazi ilikuwa ngumu.
Ehe. Kwa hiyo alichosema alisemaje?
Toeni.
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 Kwani yeye asingeenda katoa? Alitumia dakika ngapi yeye kusema Lazaro toka huko?
Nafikiri hata dakika 2 hazikuishi.
Sekunde tu. Yaani maana yake kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kuvifanya, ana uwezo wa kuumba, unaweza kusema ikawa, lakini hivyo vyote hakuwa navyo. Neno lenye uwezo wa kuumba. Wakati Mungu anapotamka neno ambalo hutaja kitu, lina kitu chenyewe hasa. Chochote kile ambacho neno linakitaja huwepo katika sura hai katika neno hilo. Hii inaonyeshwa na maneno ya Mtume Paulo kuhusiana na Mungu kwamba atajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Warumi 4:17. Hii ni sifa ya kiasili pekee ya uungu ambayo Kristo aliipoteza baada ya kuzingwa na ubinadamu. Umesikia hapo jamani?
Naam. Naam.
Yaani inabidi mpaka amuombe nani?
Baba.
Mungu. Baba akishampa Roho Mtakatifu ndiye atende nini? Hiyo miujiza.
Miujiza.
Lakini yeye zile nguvu zilikuwa zimefanya nini?
Zimezingwa.
Zimezingwa. Wakati Mungu anapoita kitu kwa jina au kusema kwamba kitu kitakuwa tayari, huwa kipo hata kama hakiwezi kuonekana. Kitu kiko katika neno lake Mungu. Wakati anapotaja kitu ambacho mwanzoni hakikuwepo, wakati huo huo kitu kinakuwepo, kwani neno lake hukiumba kadri linavyokitamka. Kwa hiyo wakati enzi au ulimwengu vingeletwa katika kuwepo, Mungu alitamka na hapo vikawepo. Viliumbwa kwa pumzi ya kinywa chake. Msomee Zaburi 33 mstari wa 6.
Hiyo inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Dhana iliyozoeleka ya utatu.
Utatu.
Yaani mimi ninapowaletea masomo yote nataka muone kwamba jamani, utatu ni shetani namba 1. Anasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za Kilicholeteza kanisa hili la SDA kwenda kutafuta upagani Babeli ni nini?
Milele.
Tunataka na sisi tufanane kama makanisa mengine.
Wengine
Yaani wana masikio yanayofanya nini?
yanaowasha
Yanayowasha. Wazo lililozoeleka la Utatu Mtakatifu kwamba Yesu alikuwa sehemu ya Mungu akibakiza sifa zote na nguvu za uungu na sehemu wanadamu, akichukua juu yake mipaka yote ya mwanadamu, mipaka yote ya mwanadamu sio sahihi. Wanakuambia Yesu alikuwa 100% Mungu, 100% mwanadamu.
Mungu mwanadamu napo akafa.
Hapo kuna shetani jamani, mnatakiwa kuwa waangalifu. Kama alikuwa 100% Mungu, alikufaje sasa?
Mungu hafi.
Mungu hafi.
Alisinziaje?
Watu hao wanatudanganya, hao wana theolojia. Jamani, niwaletea mfano wa nini? Wa mshahara kule Zambia. Sijui kama wewe ulikuwa haupo, sawa?
Naam.
Kwamba huyu alikuwa ni mchawi hatari sana, anaingia Ikulu. Sijui ni clip namba ngapi. Yaani Kaunda akatafuta jinsi ya kumua, wakashindwa. Alikuwa na watu watatu. Sasa mwishowe kabisa wakaenda kumwambia mke mdogo, tufanyeje ili huyu mtu tumuue? Kaambia, mnaniachaje? Akasema kama ni mali Ikulu ina kila kitu. Mwisho kabisa tutakujengea nyumba, tutakupa security ya maisha. Sasa baada ya hapo akasema sawa, ili mtu amuue, tafuta wale mashooters wakali sana, yani wale wapiga, tunaita nini? Snipers, wale wanaopiga risasi moja haikosei. Na anapoenda aenda akiwa amevaa nini? Uchi, si ndio? Asivae nguo, mtupu hivyo hivyo, hakuna nguo, anakwenda kinyume nyume. Akifika anaweka bunduki wapi?
Chini huku ndio anapiga risasi. Akafanya hivyo na kweli akampiga risasi mshahara akafa. Mpaka Kaunda akampandisha cheo nani yule askari kwa jambo hilo. Baada ya hapo akaenda kuvaa nini? Nguo, si kazi imeisha. Huyu Yesu, ninyi wana utatu mnaosema kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele, kama asingekuwa amevua uungu wake kule kwenye hema takatifu ya mbinguni na kuja kama mwanadamu, mngemwangikaje msalabani? Kwanza Mungu huwa hali chakula wala halali usingizi. Sasa huyu Yesu alikuwa analala usingizi, si alikubali akaanguka msalabani? Mngemuaje kama angekuwa hakuvua uungu wake? Kwa hiyo unaposema kwamba eti 100% Mungu, 100% mwanadamu, ni kweli, ni sawa, lakini nakwambia sifa zile za kiasili za uungu alizivua. Ndio maana kwamba nami naweka chini nini? Uhai wangu. Biblia husema kwamba alimwaga nafsi yake mwenyewe ya nguvu zote za uungu wakati alipokuwa mwanadamu. Yesu kwa upande wake mwenyewe asingeweza kufanya lolote. Yohana 5:19 na 30. Hiyo unaweza kuipata katika Linford Beach Questions and Answers Present Truth, August 2000. Baadhi husema kwamba Yesu alikuwa na nguvu zote za uungu kwa sababu alirithiwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Kama hiyo ingekuwa kweli, basi ni kwa nini Roho Mtakatifu alishuka juu yake kama huwa wakati wa ubatizo, kama alikuwa tayari ana Roho Mtakatifu kwa sababu tu alirithiwa na Roho Mtakatifu? Yaani kama angekuwa ana Roho Mtakatifu, kwa nini siku ya ubatizo Roho Mtakatifu akashuka kwa namna ya nini?
Ya hua.
Ya hua. Yaani alipewa kile kiposheni ili aweze kuoperate katika ministry yake. Na hicho angekuwa na kiburi angebaki nacho mpaka mwisho, akaenda kuprocess uungu wake huko mbinguni na sisi tungepotea. Lakini mpaka mwisho kikombe kinatetemeka kwenye mikono yake, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kinipite. Alivumilia akakinywea na kufa mauti ya nini? Ya milele pale msalabani. Nani anaongea katika Yohana 14:13 hadi 18? Nani anaongea katika mstari wa 18 ambao unasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu? Yohana 14:18. Ni Yesu ambaye anaongea. Alikuja kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu aliyetumwa na Baba. Kwa nini Roho wake Mtakatifu anatuma kupitia kwa Baba? Kwa sababu Yesu alitoa Roho wake kupitia kwa Roho wa milele msalabani. Aliweka roho yake mikononi mwa Baba kabla tu hajafa msalabani. Hii ilikuwa roho ile ile ambayo alikuwa ameipokea wakati iliposhuka juu yake katika mfano wa hua wakati wa ubatizo wake. Hatimaye tunaambiwa kwamba wote wawili, Baba na Mwana, watakuja kwetu. Kwa nini? Kwa sababu wote wawili ni roho ile ile. Anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14:23. Katika Mwanzo 1:2 fungu linaongelea nini? Roho. Hapa ndio wana utatu wanakazania eti roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi Hey, yani hapo ndio kuna usanii sasa wa hawa wana utatu.
vya maji.
Yaani jamani, hiki kizazi cha wana utatu, kwanza kabisa ukiwa na imani huwezi kushinda dhambi, maana unadhana potofu juu ya Mungu. Katika Mwanzo 1:2 fungu linaongelea Roho wa Mungu akitulia juu ya uso wa maji. Kama kuna roho moja tu wa milele, ni roho wa nani aliyekuwa ametulia juu ya uso wa maji? Eti si Mungu ni roho? Hasa alikuwa ni roho wa nani, wa Kristo au wa Mungu? Hebu nisaidie bwana na wewe kunisaidia. Nasema roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ya vilindi vya maji. Ni roho ya nani? Ya Baba au ya Mwana?
Tunaweza tukasema ni ya Baba na
Kama ni ya Baba na ya Mwana. Haya, hizo ni roho ngapi? Mbili, moja.
Ni moja.
Ni roho moja tu. Nisikilize tena kwa makini. Je, ilikuwa ni nafsi ya tatu ya ziada kwa Baba na Mwana? Sio kulingana na tafakari ya kimantiki. Hakuna tafakari ya kimantiki inayotumia maandiko pekee ambayo ingeweza kufikia katika hitimisho jingine lolote mbali na kwamba roho iliyotulia juu ya maji ilikuwa ni roho mmoja wa milele wa Baba na Mwana. Kumbuka Mungu ni roho. Kwa hiyo wakati huo Baba alikuwa ni roho na Mwana alikuwa ni roho, na haziwi roho mbili, bali roho moja wa milele ambaye ni Mungu mmoja.
Roho.
Sasa wana utatu wanakaa danganya toto jinga, yaani hata ile mantiki inakosekana.
Hapa sasa unajua kuna kitu, kuna fungu moja pia nimelipata.
Bwana, hebu niambie hivi, umenielewa ninachokieleza?
Nimekuelewa, ngoja niwasaidie na fungu, maana sasa tuongee porojo hapa. Hatupo kwa ajili ya porojo. Mithali 8.
Mithali 8.
Mithali 8.
Na ndio maana kuja kutafsiri juu ya nini incarnation, kafara ya mbinguni. Nataka nihitaje vizuri nisibakize.
Embu. Hatari. Mithali 8:22 anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Ehe. Kwani alikuwa ni Yesu mwanadamu?
Kabla ya matendo yake ya kale.
Ni roho ile moja ya milele tu, yani Baba na roho, Mwana na roho, na sio roho mbili, ni roho moja.
24. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji.
Na alikuwa nalizaliwa, ehe.
Yaani kwa hiyo Roho alitulia juu ya maji, manake ni kwamba alikuwa ni Roho wa Baba na Mwana.
Ehe, na Mwana.
Na hawawi roho hawa, Mungu ni roho.
Ni roho mmoja, maana ni roho moja wa milele.
Na hapo mwana anasema kwamba kabla ya chochote na alizaliwa, manake kabla alikuwa yuko ndani ya, manake na hiyo roho ilikuwa ni roho mo.
Ehe. Somo linalofuata nataka nieleze vizuri kwamba mamlaka inapitia kwa watu hawa, yaani Baba na Mwana, si ndio?
Naelewa vizuri. Naam.
Mme na mke. Hata mikono yako uliyo nayo iko miwili. Wewe wana una madole gumba mangapi?
Mawili.
Kwa nini Mungu asiweke limoja? Na pua zako si ziko mbili? Na miguu yako kwa nini asikupe mguu mmoja?
Figo mbili. Mapafu mawili.
Masikio mawili, yani kusudi lake mamlaka inakuja katika nini?
Masikio mawili. Moyo na sehemu kuu mbili.
Je, huyu utasema ni Mungu eti wewe ni huu ni mguu na huu ni mguu. Kwa hiyo kuna mmoja anaweza kusema mimi sitembei.
Huyu. Hamna.
Kwa hiyo hii miguu yote miwili inafanya kazi ya kutembea.
Na hakuna wa kushoto takapo, hakuna siku wa kushoto takaposema mimi ni wa kulia.
Asa. Mungu wa kushoto ni wa kushoto, wa kulia ni wa kulia. Hii mambo ya kwamba walibadilisha majukumu, uongo mara uongo na utapeli wa utatu.
Amina. Kwamba walikubaliana, ukisoma kanuni ya Wasabato, walikubaliana kwamba makubaliano, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi.
Anasema hivyo ni kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu hutumia udhanifu, ufidhuli na kufikiria katika kudhani kwamba kwa sababu kuna Roho Mtakatifu akiwa ametajwa lazima awe nafsi ya tatu ya ziada kwa nafsi ya Baba na Mwana.
Uongo kweli kweli.
Fundisho la Utatu Mtakatifu kwa hiyo ni udhanifu na ufidhuli safi usio najisika na wa kufikirika. Hakuna hata fungu moja katika maandiko kuunga mkono nafsi yoyote ya tatu ya Roho Mtakatifu ambayo ni ya ziada kwa uzima wa Baba na kwa wazi zaidi uzima wa Mwana. Nisomee Yohana 4:24.
Tulikwisha kuisoma nayo inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na ukweli.
Haya, kabla Yesu hajaja duniani zilikuwepo, huyu mwana alikuwa wapi?
Kabla hajaja duniani
Ehe. Si alikuwa mbinguni?
alikuwa mbinguni.
Na wote wawili walikuwa ushirika mmoja.
Ndio.
Walipokuwa na maabudu wana wa Israeli walikuwa wanaabudu, si wanaabudu Mungu.
Anamwabudu Mungu
Haya, kama ni hivyo Yesu si alikuwa ni Kristo, yani Kristo maana yake ni lugha wapi ya mbinguni? Yesu ni hapa nini? Haya, Kristo alikuwa ni, si alikuwa ni nafsi inajitegemea.
duniani. Naam.
Na Baba si alikuwa nafsi inajitegemea.
Naam.
Haya, hawa wawili nafsi mbili tofauti lakini zenye umoja na kiini kile kile.
Kimoja
Sasa ilibidi mwana afanyike mwanadamu kwa kusudi la nini?
la ukombozi.
Haya, wanauliza hawa wana utatu, kwani wewe unaweza ukazaa mtoto peke yako?
Haiwezekani.
Wewe utazaa mtoto peke yako? Haya, na wale wengine wanaoenda na mandoa ya kiajabu ajabu, eti nimepata mwanamke alishazalia nyumbani.
Haiwezekaniki.
Bwana, kama ungekuwa ni wewe unaoa, utaenda na kuchukua mtoto aliyezalia nyumbani?
Hata kumtafuta tu mwanamke aliyekwisha kuzaa siwezi tamani.
Mimi nawaambia watu, ikiwa utanishawishi kwamba eti nichukue binti aliyezalia nyumbani, nichukue na mtoto, ndio nitakubali kuwa mwana utatu. Vinginevyo mimi nachukua mtoto ili nizae nini? Nachukua mwanamke ili nizae mtoto.
Mtoto.
Ndio utaratibu wa nini? Wana utatu hugeuza maandiko kwa kudhania na kubunia kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu fulani tangu milele. Hakuna mwanadamu anaweza kuthibitisha nafsi ya tatu kutoka katika maandiko ambayo ni ya ziada kwa Mwana na Baba, hali ya kuwepo Kwanza iliyokuwepo kando ya Roho Mtakatifu wa Mwana ambaye alikabidhiwa kwa Baba wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine.
Amina.
Ni jinsi gani tunajua hili? Kwa sababu Roho yule yule hasa alishuka juu ya Kristo wakati wa ubatizo wake, na singekuwa amehitaji kufanya hivyo ikiwa angekuwa tu ameongeza ubinadamu kwa uungu wake. Somo hilo hapo juu linaweza kutumika kumfundisha mtu yeyote, msabato au mwingine, kwa sababu ni maandiko tu na maandiko pekee ya kitafsiri maandiko.
Na pia tunaweza tukaongezea kitu kimoja kwamba hawa wana utatu watupe majibu ni kwenye kile kitabu cha Waebrania 9. Waebrania 9 mstari ule wa 14. Pale kuna swali linajengeka, ikiwa Roho Mtakatifu alikuwa amejitenga milele, kwani si wanasema nafsi tatu za milele?
Umoja wa nafsi ya tatu za milele.
Naam, hii hapa watupe majibu. Inasema Waebrania 9:14, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa swali ni je, ikiwa Roho wa milele, Roho Mtakatifu alijitenga akawa nafsi tangu milele, inakuwaje tena Kristo aje kumtoa kuwa sadaka kwa Mungu isiyo na mawaa? Wanautatu hapo mtatusaidia, mtuletee majibu, lakini kwetu sisi ni vyepesi. Mungu mmoja, imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, kanuni imeisha.
Ubatizo na ubatizo mmoja, sio maubatizo hakuna maubatizo, ni ubatizo huu.
Mmoja.
Wengine wote mnaweza mkaponyoka, sawa jamani?
Naam.
Lakini sio wale 144,000. 144,000. Na ndio maana nawaamsha sasa hivi muamke. 144,000 ubatizo ni kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu, ili mpate kipawa kamili cha Roho Mtakatifu, na mweze kukabiliana huu mkiki mkiki unaokuja.
Amina.
Nawaambieni huu ujumbe sio wa lele mama, ni wa nyangumi uwanjani. Dagaa hawezi kucheza. Ninyi yani dagaa, unasikia dagaa kidogo watatuua.
Naam.
Yeah. Yani ni hofu tupu. Lakini mimi siogopi hata yodi moja, maana mimi niko hapa kwa ajili ya kunyoka. Unasikia? Na mwanaume huwa anapigana anaenda wapi?
Amina. Naenda mbele.
Ehe, wewe ukiona unapigana unaenda mbele unarudi. Leo unahubiri ukweli, kesho hapana. Leo nikisha piga na kesho naambia Mungu nipe nyingine tena napiga.
Amina.
Ellen White juu ya Roho Mtakatifu. Wakati tukija kuunganisha maoni ya Ellen White pamoja na yale ya maandiko, tunapata faraja zaidi juu ya undani wa kuzaliwa katika sura nyingine. Wakati maandiko yanapoongelea juu ya Roho Mtakatifu na kwamba Mungu ni Roho na kwamba kuna Roho mmoja, inaweza kumaanisha nini wakati yanaposema kwamba Bwana ndiye yule Roho? Yote ambayo yangemaanishwa ni dhahiri kabisa, sawa na kile ambacho Ellen White husema kuwa yanamaanisha. Roho Mtakatifu ni uzima, pumzi na roho au nafsi ya Kristo iliyotolewa kwetu sisi kama wakala anayehuisha, aliyewezekana kutolewa kwa mara ya kwanza chini ya Agano Jipya kwa njia ya Kristo kuweka kando uzima ule na kulirithisha kwetu.
Amina. Amina.
Haya, nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu.
Amina. Hii bana ni nukuu inatoka kwenye kitabu kimoja cha Ellen White kinaitwa Review and Herald May 19, 1904 ukurasa wa 42.
Soma hapo, alafu umfufue Ellen G. White, umponde mawe.
Inasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
Ehe. Au msaidizi. Isha kwanza hapo. Eti anasema wangebadilishana nini? Majukumu. Hivyo nadhani tena wengine wanasema kuna nafsi moja tu.
Majukumu.
Hivi Yesu aliposhuka hapa duniani, kama Mungu asingebaki na roho wake maana Baba na roho wake mtakatifu na mwana na roho wake mtakatifu. Ila mwana ndiye alitoa nini? Uzima wake. Sasa kama hebu niambie, Baba asingekuwepo, Yesu angeshuka hapa, si masayari mengine yote yangeenda kuanguka huko shimoni.
Ni nani angecontrol mambo mengine?
Nani angecontrol? Lazima awepo Mungu. Yaani dhambi itasababisha gepu kubwa. Atakuwepo baba mbuzi na nani? Na mama mbuzi. Baba paka na mama paka. Kila watu watakuwa katika pea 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 kasoro Mungu.
Mungu ndiye atakuwa yuko pale, helpmeet wake Kristo amefanyika nani?
Mwanadamu.
Anashika mkono wa Mungu na huku anashika mkono wa nini?
Mwanadamu.
Ye yuko pale katikati, amefanana na mwanadamu yeye yote.
Zote.
Hebu endelea kusoma hapo baba.
Anaendelea kusema, kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi.
Nguvu ambayo inaondoa nini? Kwamba there is power in the blood of the Lamb.
Dhambi.
Kuna nguvu katika damu ya nani? Na hiyo damu ndiyo Roho Mtakatifu.
Amina. Na hata huku tumesoma kwa njia
Na sio kwamba alikuwa milele zote, alitolewa na Kristo kwenye madhabahu ya mbinguni. Endelea.
Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake. Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu ingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala naye uisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu.
Ametoa roho yake.
Kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa
Na mazoea. Kwa kanisa lake. Asante. Nisomee na nukuu nyingine katika The Desire of Ages ukurasa 827.
Anasema Kristo anawapa pumzi ya roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na mawazo.
Roho Mtakatifu, yani uzima wa Kristo. Damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Baba na Roho Mtakatifu, yani damu ya Mungu ni damu ya Mungu, ya Mungu Baba ni Roho Mtakatifu. Damu ya Mwana ni nini? Ni Roho Mtakatifu kwa kurithishwa. Sasa katika hawa wawili Baba na Mwana, Mwana alikubali katika agano la milele akatoa nini? Uzima wake au damu yake ili aweze kutuhuisha, kutuumba tena upya. Alafu unasema eti Roho Mtakatifu alikuwepo milele yote. Yaani hiyo yote ni hila ya shetani aliyetaka kuwa watatu mbinguni na anaabudiwa na dunia yote kupitia nini? Utatu Mtakatifu. Hebu nisomee nukuu nyingine kutoka katika Review and Herald hiyo hiyo ya Mei 19, 1904 ukurasa wa 42.
Inasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua sehemu yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake.
Mfariji anatuma kutoka kwa Nasikia jamani?
Baba. Naam.
Kumbuka niwaambia kwamba aliyeandika mirathi ni nani? Ni Yesu Kristo ndiye aliandika mirathi wapi? Huko mbinguni.
Musia.
Naenda kufa. Si ndio?
Naam.
Na wafia wanadamu. Ukishaandika mirathi, si wewe unakufa tunakuzika. Unakufa tunafanya nini?
Tunakuzika.
Baada ya hapo tunabaki na mirathi.
Na
Ile mirathi tunaanza kusema mimi ndio nitapata nyumba, mimi gari, si ndio hivyo? Ili kusudi baada ya kushinda mauti katika ubinadamu, ndio hapa anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa Si ndio jamani?
wana.
Kwa hiyo maana yake katika siku ya Pentekoste ile mirathi, nasikia?
Naam.
Ndio anaanza kutamka, Baba, damu yangu, damu yangu, damu yangu, mpatie Filipo, yani mpatie sijui Ana. Yani kwa hiyo Baba anafanya nini? Ile mirathi anakupatia Roho. Mnanielewa jamani?
Amina.
Kwa hiyo ni mfariji anatuma kutoka kwa Baba, lakini sio mali ya Baba. Baba yeye roho yake anayo mpaka leo. Ile ni mirathi iliyoandikwa. Mfariji anatuma na Kristo kutoka kwa Baba. Nisomee Yohana 15:26.
Anasema, lakini ajapo huyo msaidizi mtakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Yeye atanishuhudia. Sawa? Kwa dhahiri kama Kristo alipata uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi tena alipopaa mbinguni baada ya ufufuo wake, hakuwa na haja kutuma Roho wake Mtakatifu kutoka kwa Baba, angemtuma yeye mwenyewe kwetu. Yani maana yake amekufa milele, si ndio jamani? Ana alama za misumari. Yeye ni nani? Amedumu kwa nani? Mwanadamu. Maana ya mauti ya milele ni to cease to exist. Amekoma kuishi kama nani? Mungu ambaye ni Roho. Sasa anaishi kama nani? Mwanadamu, yani divinity and humanity. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima asolicit, aombe Roho Mtakatifu kutoka kwa nani? Yani hiyo ni package, eh? Hiyo ni hazina.
Ni urithi. Amefanya nini? Amemwachia Baba ili aweze kufanya nini? Kwa chief administrator. Kwa Kiswahili nasemaje chief administrator?
Chifu hapo ndugu yangu
Administrator. Yaani msimamizi, yeye ndio msimamizi wa nini? Wa mirathi, si ndio?
wa mambo yote. Na tunaweza tukawasaidia kwa fungu, haturopoki hapa. Kwa fungu hapo linapatikana katika Warumi 8. Warumi 8 ni mstari wa 15, anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. 16 Roho mwenyewe ashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Kumbe na Kristo naye anafanya nini?
Yaani Kristo ndio mrithi namba 1, kichwa.
Alafu deni.
Na then namba 2, namba 3 mpaka 144 bi harusi. Alafu ndio wanafuata na wengine watakaoenda kugraduate miaka ile 1000 mbinguni. Nadhani hilo somo nilifundisha kwenye Agano la Milele, lakini nitakuja kulikazia zaidi nadhani kwenye mwaka wa pili.
Amina.
Nitaka niwatoe ujinga watu ambao wamebaki kwenye haya makanisa ambayo yanakaa kufundisha ngonjera, utajirisho, mke mrembo, nimesoma, wakati hakuna chochote wanachokijua juu ya elimu ya mbinguni. Nisikilize. Kwa dhahiri kama Kristo alipata uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi tena alipopaa mbinguni baada ya ufufuo wake, hakuwa na haja kutuma Roho wake Mtakatifu kutoka kwa Baba. Yaani kama Bwana kwambia, Yesu alikuja akaishi miaka 30, akafa, akazikwa, siku 3 akafufuka na kurudia kwenye, hawajui kitu gani kilipotea pale. Eti, hebu niambie, unadhani Yesu alipoteza kitu gani?
Hiyo inapatikana katika Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kuna wanaosema yani hawa wanataka kutuletea hadithi kwamba mbingu haikugharamika kwa dhambi zilizotenda.
Yani wanadhani ni kuja tu ni maigizo.
Ni maigizo. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo katika upatanishi hivi tunavyoongea, yeye ni mwanadamu. Kilichopotea ile hali yake ya kuwa roho tu, amekufa milele.
Amekufa milele. Yaani ule moyo wake amefanya nini? Uzima wake ametoa. Na ndio maana katika Yohana 15:13 anasema kwamba hakuna aliye na upendo mkuu kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Kama huu
Na ndicho alichokifanya.
Naam.
Yaani uzima wake, Roho wake Mtakatifu, property, na anajidai nao kama Mungu huko mbinguni, aliutoa kwetu sisi na akashumu, akaishi kama nani?
Naam.
Mwanadamu. Na hiyo ndio inaitwa nini? Mauti ya milele. Na pale kwenye kiti cha enzi utakuta nani? Glorified humanity, ubinadamu uliotukuzwa, kwamba na ninyi wanadamu mkishinda kwa huyu roho wangu au hii creating agent, tayari na ninyi mtaishi wapi? Milele katika kiti cha enzi pamoja na mimi.
Na hiyo ni sawa na Wafilipi ile kwamba hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana.
Yaani alikuwa ni Mungu pia, lakini akaona ngoja niache.
Hapana, aliacha akatoa ubinadamu. Sasa hao wengine wanatuletea hadithi za kutunga kwamba aliendelea kushikamana na uungu milele,
Huo ni uongo.
akaendelea kuwa sawa na Mungu. Kwani si wanasema nafsi Mungu mmoja nafsi tatu zilizo sawa? Kinyume na ile fungu kwamba yeye aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho.
Yaani ndio maana nasema njoni tujifunze nini? Maandiko. Let us interpret everything so that nothing contradicts.
Amina.
Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kufanya nini? Cha kukanganya.
Amina.
Angemtuma yeye mwenyewe kwetu kama angekuwa amempata, lakini alimkabidhi kabla ya kufanya nini?
Naam.
Pale msalabani.
Amina.
Anaposema Baba, ikiwezekana, alikuwa kwenye hali mbaya. Je, ni mwache mwanadamu angamie au ni kinywa kikombe mpaka mwisho? Akachagua kukabidhi roho na kukinywa kikombe. Maana yake pale msalabani ndipo aliposema bye bye, alikufa mauti ya milele. Ndio maana ana alama za misumari.
Misumari.
Asiye na alama za misumari yuko wapi?
Alikufa.
Alikufa milele, lakini Mungu hafi, alitupatia huo uzima ili uweze kutuhuisha.
Amina.
Roho ambaye alishuka juu ya Kristo wakati wa kubatizwa kwake hakuwa roho kamili ambaye alikuwa naye kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kilikuwa ni kiposheni tu ili yeye awe nini? Kichwa, na sisi tuwe nini? Mguu, kidole, sikio. Nasikia jamani? Anasema kwamba roho anasema kwamba kama ingekuwa hivyo angekuwa na uwezo wa kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote na kujua yote. Yaani kama Ile portion aliyoshushiwa wakati wa ubatizo ingekuwa yote. Anasema kwanza Yesu alikuwa ndiye hekalu la nani? La Mungu. Kwa hiyo angekuwa mrefu kweli, mkubwa kweli, kiasi kwamba hata wale mapolisi wa Kirumi walikuwa wakifika pale wanadondoka wenyewe tu. Lakini hizo sifa za kiasili zote alikuwa amefanya nini?
Ameziacha.
Ameziachilia. Kwa hiyo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, uzima wa roho wake, nasikia, uzima wa roho wake mtakatifu na nafsi kwa yakini uliwekwa kando milele katika utunzaji wa Baba kama zawadi iliyorithishwa kwetu sisi kwa ajili ya kuhuishwa tena katika sura ya Mungu. Mmesikia huko jamani?
Naam.
Let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kufanya nini? Cha kuchanganya. Wana utatu wametudanganya muda mrefu. Yaani hawa wana utatu wanafanya injili ya nani? Ya shetani. Hii ni sehemu muhimu sana ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Na ndiyo maana mimi nainua kafara ya nani? Ya Kristo. Watu wasipojua kafara ni kutenda dhambi na kutenda dhambi, haiwezi kutokea ukashinda dhambi. Ninachotaka mimi ni kusaidia wewe uweze kushinda dhambi. Ukishashinda dhambi, mimi na wewe tayari mwili wa Kristo unafanyika hapa duniani. Tayari ndio ufalme wa Mungu unabamizwa. Anasema hii ilikuwa ni kafara ya milele ambayo inatoa nguvu kwa ajili ya kushinda dhambi kusudi hema takatifu iweze kutakaswa. Nasikia eti hema takatifu inayotakaswa. Bwana, hili ndio somo nataka nije nieleze kwa takribani hata wiki 3 au 4. Maana hiyo ndio madhabahu ya nani?
Naam.
Ya Mungu ambaye Elia anaijenga.
Mm.
Yaani nasema wana matengenezo, safari nitaka nilete hiyo hema takatifu katika picha nyingine. Eti hema takatifu ni ipi bwana?
Hema takatifu.
Iko kwa walioko mbinguni kuna vyumba viwili, si ndio?
Mm.
Ehe. Sawa?
Mm.
Ehe. Kwa akili yako, si ndio? Lakini hema takatifu, hivi unadhani kusudi la Mungu katika huu mpango wa wokovu ni nini? Hebu niambie.
Kusudi la Mungu katika mpango wa wokovu ni kumrudisha mwanadamu kuwa katika hali yake ya Kiedeni.
Ili hali ya, yani ili apate kuwa kao la nani? La Mungu, si ndio?
Naam.
Dhambi ifanye nini?
Ikome.
Ikome, si ndio maana yake?
Naam.
Hasa panapotakaswa ni huko mbinguni au panatakaswa kwenye moyo wa kila mtu ambaye atakuwa
Mbinguni ni njia ya kutakasa mioyo yetu, maanake the final ni kwamba tunatakaswa sisi ndani yetu sisi wenyewe.
Yaani kusudi kubwa ni Roho Mtakatifu aweze kumwagwa, mimi na wewe tushinde dhambi, tuishi bila kutenda dhambi, ndio utakaso unaotarajiwa sasa hivi. Wewe ukishakamilika tayari Mungu anakuja kutuchukua. Yaani mimi naambia jamani, Mungu alipoumba vitu viwili viwili usije ukadhani ni mjinga. Haya, si alifinyanga lile mwanadamu pale, si ndio? Kwa mavumbi, liliweza kutembea, liliweza kuongea, eh?
Hakuna.
Mpaka alipofanya nini?
Mpaka alipochomoa ubavu akatengeneza mwanamke.
Sikiliza.
Mpaka alipopulizia pumzi. I'm so sorry.
Adam amefinyanga nini? Udongo. Mavumbi, si ndio?
Alipochomoa ubavu akatengeneza mwanamke.
Sikiliza.
Mpaka alipopulizia pumzi. I'm so sorry.
Adam amefinyanga nini? Udongo. Mavumbi, si ndio? Baada ya kufinyanga mwanadamu, mwanadamu aliamka.
Hakuamka.
Alifanya nini?
Alipulizia pumzi.
Mwanadamu akawa nafsi Ehe.
hai.
Sasa mwanadamu ana chumba cha nje ni nini? Ni mwili.
Frame.
Na chumba cha ndani ni nini?
Ni
roho yako, moyo wako, akili yako ikishatakasika ikaacha dhambi. Hiyo ndio tunaita hukumu ya upelelezi, ndio tunaita nini? Kuacha dhambi. Kisha kwani dhambi mwili huu, mwili si unaamuliwa na ile ya ndani roho.
Ndio.
Ukishaacha dhambi ndio patakatifu pamefanya nini?
Pametakaswa.
Pametakaswa. Asema hii ilikuwa ni kafara ya milele ambayo ilikidhi agano la Musa katika kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti ya milele.
Mauti ya milele.
Na mwana alilipa gharama hiyo kwa kutengwa milele kutoka katika hali yake ya kwanza ya kuwa ambayo alikuwa nayo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Eti hii sio mauti ya milele?
Mauti ya milele.
Mwanzoni alikuwa yule namna ya Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa hivi tutakuta yuko kama sisi tu.
Hayuko hivyo.
Ana alama za misumari.
Mwanadamu.
Kwa hiyo ametengwa katika ile hali, manake amekufa mauti ya milele. Na hiyo yote ilikamilika wapi? Pale Calvary. Ndio mauti ya milele au mauti ya pili ilipofanyika. Kabla ya Calvary angeweza kurejea katika hali yake, na hiyo ana utatu hata kuonyesha.
Na hii anaweza kuipitisha pia katika ni kitabu kile cha Mathayo 24:34 kwamba atakapokuja huyo Yesu yeye mwenyewe anasema kwamba ndipo mtakapomwona mwana wa nani? Wa Adamu. Na tutamjua kwa alama za nini?
Za misumari.
Za misumari. Manake anakuja bado tena ni nani? Ni mwanadamu. Na tutaenda naye akiwa nani?
Na atadumu kwa mwana, atadumu hivyo milele yote.
Mwanadamu milele yote. Lakini sasa kwa swala la utatu hiyo kitu inakosekana. Na wana utatu wangetuambia ni namna gani kafara ya msalabani inatuondoa katika dhambi 100% na tuwe watakatifu sawa sawa na Ufunuo 14:12.
Hawana. Ndio maana kwenye makanisa yao ni kuanga mara kuanga tu. Kwani kuna kanisa la utatu ambao hawazini na kutenda uovu? Hakuna nguvu. Yaani tunasema tunataka nguvu ya kushinda dhambi, na wana utatu hawataki kupata ile nguvu. Kupata nguvu hiyo ni kukubali kwamba Kristo alitufia.
Amina.
Kutukuzwa kwake hakukurejesha hiyo sehemu ya kuwepo kwake kwa awali pamoja na Baba.
Baba.
Ile ni glorified humanity. Nasikia jamani?
Naam.
Alikuwa na fursa ya kufikia. Turudi nyuma kidogo. Anasema alikuwa na fursa ya kufikia huo nini? Uhai wake. Angeweza kuhamisha na kutuma kwetu kutoka kwa Baba, lakini sio moja kwa moja. Nisomee The Desire of Ages kurasa 805.
Anasema Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi, yaani roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Unasikia? Yaani wale wenye roho. Wengine mnaenda kutafuta ajira tu na kupiga pesa kwenye shamba la bibi. Haya, nisomee tena hiyo nyingine.
Hii inatoka kwenye
Ni Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Releases namba 1084. Nisomee hiyo nukuu na yenyewe.
inasema, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahara mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao, yaani mitume, ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani.
Na kuwatumia
Roho Mtakatifu ni yeye, yaani Kristo mwenyewe, akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea.
mwenyewe, sio nafsi nyingine ya tatu.
Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kumbuka kitu kimoja kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe akijitegemea, tena aliyevulishwa ubinadamu.
Mwenyewe. Ubinadamu na uungu vimeshatenganishwa.
Naam.
Anasema ni nini kwa dhahiri yanayoweza kuhitimishwa kutokana na kauli iliyo juu? Moja, kwamba mpaka alipozingwa na ubinadamu Kristo angeweza kuwa kila mahali binafsi. Yaani kabla hajazingwa na ubinadamu Kristo angeweza kwenda kila katika sayari zote, alikuwa na move freely.
Mahali binafsi.
Namba mbili, kwamba Roho Mtakatifu wa Mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, yeye mwenyewe akiwa amevulishwa wasifu wa mwanadamu na akijitegemea. Kwa hiyo Kristo angejiwakilisha mwenyewe kama aliyepo katika sehemu zote kwa Roho wake Mtakatifu huru. Nne, kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, ubinadamu haukuzinga Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo angeweza kuwa mahali popote mara moja na hakuhitaji mrithi duniani. Kabla ya kuja hapa duniani angeweza kwenda sayari zingine zote, angeweza kufanya yote, hakuhitaji hayo mambo kwamba eti mpaka atume mwakilishi. Namba tano, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Bwana Kristo alikuwa amevulishwa wasifu wa mwanadamu na akijitegemea, anafanya kazi kama nafsi ya tatu iliyojitenga baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, wakati ambapo alikuwa amevulishwa wasifu wa mwanadamu.
Na hapa tuwasaidie wana utatu. Kuna kauli hapa imepita kama nafsi ya tatu. Usije ukafikiri huo ndio utatu mtakatifu. Hii nafsi ya tatu ni ile inayopatikana katika incarnation.
Incarnation.
Anaanza kujitenga na kujitegemea kama nafsi inayojitegemea katika swala la ile la Waebrania kwamba si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa. Hapo ndipo tunapata kwamba Roho Mtakatifu anaanza kutenda kazi akijitegemea. Lakini kwa mujibu wa utatu sasa uje upate tofauti. Utatu unasema kwamba Mungu mmoja, nafsi tatu za milele zilizo sawa. Roho Mtakatifu hajawahi kuwa akijitegemea tangu milele. Huo ni uongo.
Yaani hivi angekuwepo namna gani wakati Kristo hajaweka chini huo uzima wake? Namba 6, Ilikuwa ni kwa sababu ya kuzingwa na ubinadamu kwamba wakati huo na kuanzia wakati huo tu kulikuwa na uhitaji kwa ajili ya nafsi ya tatu mlisi kwa Roho Mtakatifu wa Kristo duniani. Wakati huo, yani tangu alipozingwa na ubinadamu, na niwaambia kwamba kafara ya Yesu Kristo nitakuja kuweka wazi katika Agano la Milele ilifanyika katikati ya nini?
Naam.
Ya juma. Sijui kama wewe ulikuwepo. Katikati ya juma Masia atakatiliwa nini?
Atakatiliwa mbali.
Katikati ya juma yetu nakumbuka wana au nilikuwa
Katikati ya juma mwaka 31 kuanzia mwaka 27.
bana, hiyo ni tafsiri hapo duniani akiwa mwanadamu. Tafsiri ya nani ya mbinguni alikatiliwa mbali lini?
Ya alikatiliwa mbali lini?
Katikati ya juma la uumbaji ni lini hiyo?
Katikati ya juma la uumbaji. Muda mfupi baada ya kwamba mwanadamu ameumbwa.
Kati ya Mathayo na Malaki kuna kipindi cha takriban miaka 400 na 500, yani miaka 7,000 yote katikati ni kati ya Malaki na haikuwepo sauti ya nabii wakati huo, maana ile tunasema kwamba itifaki imezingatiwa, haikuwepo ya mbinguni kwa sababu Kristo alikuwa amekatiliwa mbali.
Mbali.
Sawa, huko wapi?
Mbinguni.
Na aliyekuwepo ni nani?
Roho.
Alikuwepo mabalozi wawili kutoka duniani bana. Nani na nani? Musa na nani? Na Elia. Ndio tutaenda kuwauliza kwamba hebu tuambie ilikuwaje. Wewe hukuwepo, ngoja atakuja fufu. Haya mambo nataka niweke wazi. Nimepewa bure, toeni. Mimi nimepewa bure.
Bure.
Hii vyuo vya theolojia havikunipa. Hivi ni kutokana na kutafuti huko na huko. Nakuja kuyatoa yote wazi, na hii ni mali kwa wale watakatifu 144,000. Hii kwao ni dhahabu, maana wanahitaji ukweli huu ili waweze kushinda.
Amina.
Haya, saba. Kwa sababu tu wanadamu hawafahamu jinsi ambavyo mwana alijivulisha mwenyewe Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, haifuti ukweli kwamba alifanya hivyo. Kuna mafumbo katika kuzaliwa kwenye sura nyingine ambayo hakuna mwanadamu anayefahamu, lakini tunashughulika na kile ambacho Ellen White na maandiko vimetufundisha sisi. Nikwambia kuna mjumbe wa agano la milele. Ukweli huo unapatikana katika Panorama Volume 1, Panorama of Truth Volume 1 and Volume 2 juu ya hii kafara, ambao ujumbe huu ni ujumbe wa nini? Ujumbe wa mvua za masika na General Conference miaka ya 60 waliukataa tena, maana wao walishakuwa na kiburi cha kukataa nini ujumbe huo, lakini huu ndio unahitajika hasa katika kipindi hiki.
Naam.
Namba 8, kwamba hata baada ya Kristo kupaa kwenda kwa Baba yake bado hakumiliki uwepo kila mahali wa Roho wake Mtakatifu, kwa sababu ilibidi amwombe Baba kwamba Roho wake Mtakatifu ambaye alimweka mikononi mwa Baba kabla tu hajafa msalabani atumwe kwetu. Yani asingeweza tena kwenda kulisi uzima wake. Sio kama mnanielewa?
Naam. Naam.
Yani wasi umekufa bana, tena mauti ya milele unatokaje kuja kutunyang'anya? Maana agano la urithi lilipo lazima iwepo na mauti yake aliye.
Aliyelifanya na akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Sasa amekufa milele. Yaani msimamizi wa mirathi ndiye anatutumia nini? Ndiye anatugawia huo urithi. Kumbuka, unasikia Yohana 14:16 anasemaje? Msomee.
Anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Na Yohana 15:26 anasemaje?
Anasema, lakini ajapo huyo msaidizi
Nitakayowapelekea.
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, yeye atanishuhudia.
Nisomee na Tito sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6.
Tito anasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Unaona? Unasikia hapo? Soma na Waefeso 2:18
Anasema kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
katika roho mmoja. Nisomee na hiyo nyingine nukuu ya mjumbe wa Mungu
Hii inatoka kwenye Review and Herald May 19, 1904 ukurasa wa 42, nayo anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake.
Kristo.
Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho Wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, yaani nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha.
Wakala anayefanya nini?
Anayeuisha.
Regenerating agent.
Na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote.
Ile kafara ya pale msalabani isingekuwa na maana Na hiyo ndio wana utatu wanapokosea hapo.
yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake.
Mfariji huyo ni Kristo kulingana na Yohana 14:18 kwamba naja kwenu. Huja kwetu kupitia hali yake ya kwanza ya uzima wa Roho Mtakatifu ambao aliweka kando au alimwaga nafsi yake mwenyewe kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine mbinguni. Nisomea hayo maandishi ambayo nimeyabodi na ukazia hizo pointi.
Inasema uhuishwaji wakala anayeuisha haikuwa mauti ya Kristo msalabani.
Uhuishwaji. Unasikia? Yaani kuna ile ya kwanza ni regeneration, uhuishaji. Msalabani ni redemption.
Kilikuwa ni kitu fulani ambacho bila hicho kafara yake isingekuwa na maana. Kitu hicho fulani kilikuwa ni Roho wake Mtakatifu.
Nini?
Fikra, nafsi na pumzi, pamoja na damu yake iliyomwagwa msalabani. Vingine vitatu, yaani fikra, nafsi na pumzi ya Roho Mtakatifu, vilimwagwa au kuwekwa kando wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama uishwaji, yaani zawadi inayouisha kwetu.
Fikra, Kama
Hiyo ndiyo ilikuwa zawadi ya juu sana njema ambayo Kristo alitoa kwetu. Sio tu mauti ya ubinadamu wake msalabani, kwani bila huo uzima, pumzi na nafsi, yaani fikra, Roho Mtakatifu wa Kristo, dhambi ingekuwa imeendelea milele. Hii ndiyo sababu nyingine kwa nini ukweli wa suala hili ni muhimu sana kwa kafara ya Kristo na kila kitu alichokitoa kafara, sio msalaba tu.
Nimesikia huko ahadi iliwekwa katika Agano la Kale kwa ajili ya wakati ujao. Nisomee Yeremia 32 mstari wa 33.
Anasema
Alafu kimaliza hapo nisomee na Waebrania 8:8.
bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yeremia 32:33. Waebrania 8:8 anasema, maana awalaumu asemapo, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Agano jipya ni nini? Agano la Kale Mungu aliandika sheria zake 10 kwenye mbao za mawe. Agano jipya au agano la milele, Roho Mtakatifu anaandika sheria zake kwenye mbao za moyo wa kila mmoja.
Moyo. Naam.
Nisomee na nyingine hiyo, Waebrania 8, Waebrania 12:24.
Anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Unajua ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Nisomee na Waebrania 8:13.
Anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Haya. Ukengeufu katika tafsiri ya Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Nisomee Wakorintho wa pili 3:17.
Anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Haya. Nisomee na hiyo Mama White katika Review and Herald Mei 19, 1904.
Hii ni ukurasa wa 42. Hii tumekuja kuisoma nayo tunairudia. Inasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, yaani nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote.
Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake.
Asante. Baadhi ya wanathiolojia husema kuwa Roho Mtakatifu sio Kristo. Katika hili huthibitishwa kuwa kweli wachungaji na wahudumu hawajui kwa usahihi uungu unavyohusiana na wasifu wa Mungu, yaani Kristo na uwepo wake. Nisomee hapo The Desire of Ages kurasa 827 kuonyesha upofu wa wanathiolojia.
Anasema Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na mawazo.
Alafu unasema eti Roho Mtakatifu alikuwepo milele zote na nani? Baba na Mwana.
Baba na Mwana.
Nisikukengeuka huko.
Naam.
Hebu kazia tena hiyo katika nukuu hiyo ya mjumbe wa Mungu, narudia kwa sababu
Review and Herald May 19 anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake
au damu yake kwa lugha nyingine.
Naam.
Njia pekee mtu yeyote anaweza kutafsiri kauli mbili zifuatazo ili kisiwepo cha kukanganya katika kuhitimisha kuwa Roho Mtakatifu ni uzima, pumzi na roho au nafsi ya Kristo ni soma kitabu cha Evangelism sura ya ukurasa 617.
Anasema nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa na nguvu ya Mungu Nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu.
Nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, ndio maana nasema dhambi zote watu watasamehewa. Kasoro nini?
Ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Ehe, na Roho Mtakatifu ni nani? Ndio damu ya Kristo.
Yes.
Yaani ukidharau damu ya Kristo kama wana utatu wanavyopotosha potosha, hakuna msamaha. Yaani wewe umefungiwa milele yote. Utakaa kutapatapa huko na kutenda vidhambi, eti njoo ufanyiwe maombi, ukitubu sakramenti, kitubio, hamna kitu. Haya, hebu nisomee tena hiyo nukuu ya Review and Herald ya Aprili 1, 1890.
Anasema Kristo ni chimbuko la kila msukumo sahihi. Ni yeye mmoja tu anayeweza kuamsha katika moyo wa asili uadui dhidi ya dhambi. Yeye ni chimbuko la nguvu yetu ikiwa tutaokolewa.
Unasikia hapo? Bila damu ya Kristo kuamsha uadui wa dhambi, yani kuchukia dhambi, kumchukia shetani, yani kuishi maisha matakatifu, hatuwezi kuokolewa.
Naam.
Uungu unafanyizwa na Baba na sura mbili za Mwana. Mnasikia huko jamani?
Naam.
Sura ya kuwepo kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Tutajifunza zaidi kwenye nini? Mithali 8. Yani his pre-incarnated form of being, sawa? Na sura ya baada ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine.
Yes.
Yani tungesema kwa Kiingereza his post-incarnated form of being. Yani pre-incarnated form of being alikuwa roho. Roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ya vilindi vya maji.
Naam.
Pale kwenye vilindi vya maji alikuwepo Mungu Baba na mwanaye. Mungu ni roho, Baba ni roho, Mwana ni roho, na hatuna roho mbili, ni roho hii.
Mwana roho.
Maana wana kiini kimoja, same substance, asili moja.
Moja na asili moja
Kwa hiyo hawakuwa watatu pale, alikuwa ni Baba na Mwana.
na Mwana.
Sasa Kristo anapofanya kafara, kuna pre-incarnated form of being ambayo ni Kristo, na post-incarnated ni mwana wa Adam.
Naam.
Uungu wa Utatu Mtakatifu umefanyizwa na Baba, Mwana na nafsi nyingine itwayo Roho Mtakatifu, ambayo inadhaniwa kuwa mfariji mwingine aliyejitenga na tofauti kutoka kwa Mwana kufanyiza nafsi ya tatu. Kutokana na kwamba nafsi ya tatu pia ni sura nyingine ya Mwana, ni makufuru kabisa kudhania nafsi hiyo ya tatu kama mfariji mwingine aliyejitenga kutoka kwa ile ya Mwana. Nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni ya tapeli au laghai. Huyo huleta makosa na machafuko katika uungu, na wote tunajua ni nani aliye mwanzilishi wa makosa na machafuko. Hivyo ndivyo ilivyo wazi kabisa jinsi shetani alivyojiingiza mwenyewe ndani ya uungu wa uongo, uungu wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Na ndiyo maana naambia kwamba wanamwabudu Mungu asiyejulikana.
Asiyejulikana.
Nisikilize ndugu, wanaohudumu hawezi kufahamu uzushi wa Omega. Yaani Kwenye Alfa ya Kellogg ni Ellen G. White na wachache waliofahamu, na daktari wote walikuwa wanachungulia wako hivi tu, hawaelewi. Na mpaka sasa hivi wachungaji wote SDA wako wanachungulia, wanamshabikia nani?
Hawaelewi.
Shetani akienda kufunga goli, wala hawafanyi nini? Hawaelewi. Nisikilize. Ellen White alisema kwamba uzushi wa Alfa na Omega ungehusisha na kuvumisha kuhusiana na uungu. Nisomee hiyo nukuu.
Inatoka kwenye Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 201 hadi 202. Anasema, nimeelekezwa na mjumbe wa mbinguni kwamba baadhi ya tafakari katika kitabu cha The Living Temple hazina maana na zingepotosha fikra za wale ambao hawajaimarishwa sawasawa juu ya kanuni za msingi za ukweli wa leo.
Hawajaimarishwa.
Zinaleta kile kisichofaa bali uvumishi kuhusu na uvumishaji kuhusiana na wasifu wa Mungu na uwepo wake ulipo, yani uungu.
Uvumishaji.
Hakuna mtu yeyote katika dunia hii aliye na haki ya kuvumisha juu ya mada hii. Kadri ambavyo nadharia zaidi za ubunifu zinajadiliwa, ndivyo ambavyo watu watamjua kidogo Mungu na ukweli ambao unatakasa roho.
Ehe, mnasikia jamani?
Naam.
Wanazidi kuvumisha tu, ndio wanazidi kuwa wajinga, maamuma, hata Mungu hawamjui. Nisomee tena nyingine katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 204. Nadharia za umizimu.
Anasema nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki hufagilia mbali uchumi mzima wa Ukristo. Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake. Wanafundishwa kuwa mandhari iliyo mbele yetu sio yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni na wanawaibua watu, wanaibia wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo.
Wanawaibia. Haya, Mungu na Ellen White walisema kwamba walinzi, ndugu wanaohudumu hawawezi kufahamu. Ellen White alisema kwamba upatanisho na hema takatifu vilikuwa vimetoweka.
Weka.
Ndio maana anasema sanctuary gone, atonement gone. Lakini ndugu wanaohudumu walikuwa wanaangalia na walionekana kutofahamu. Hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia. Alafu anakudanganya eti msingi wa hema takatifu. That which is in the 28 fundamental beliefs is just a paradox. Ni kiinimacho tu, mazingaombwe, danganya toto jinga. Kama ungeenda kwenye vitabu vya Ellen G. White na Biblia ukasoma vizuri, ndio ungefumbuka macho. Na nakuja kuyaleta hapa wazi wazi, ili wakwenda mbinguni waende mbinguni, wakwenda motoni waende wapi?
Motoni.
Haya, nisomee hiyo nani hiyo za Upward Look ukurasa 152.
Anasema katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu wakiwa wanaangalia, walikuwa wanaangalia, wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake.
Mnasikia jamani? Adventism, usabato safi hautaki kuchangamana na upagani wa Kikatoliki. Haya, tuangalie tena Isaya 56:10-12 inasema kwamba walinzi, ndugu wanaohudumu ambao Vance Farrell ni mmoja wao. Yaani mi ni mjanja janja wa kuangalia sana hizi internet. Wanaangalia kama hawa kina Walter Veith, yani ni good orators, big heads, waandishi wazuri, lakini kwenye utatu hey, unaona kwamba na line of demarcation, mstari wa utengo, yani mtu kama ni mwana utatu huyo weka pembeni, hata kujadili habari zake hakuna, hana pointi yoyote, kwanza hawezi kushinda dhambi, ni mpinga Kristo. Hebu nisomee Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 juu ya hawa walinzi vipofu.
Nasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Naam.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, Wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Toka pande zote husema, njooni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Nasikia ndivyo wachungaji wa kisasa walivyo. Wameshafika mbinguni. Wachungaji wa SDA ana kagari kake, ana nyumba yake, na mansheni, ni kutangaza nini? Haleluya. Hawataki kuhubiri nini?
Injili.
Ukweli. Ellen White alijumuisha wachungaji walio linaloitwa kanisa la Waadventista wa Sabato katika kundi la mbwa bubu ambao hawatabweka tena. Nasikia?
Naam.
Hebu niambie kwenye kitakachokuja, yani Ezekiel 9 inapokuja kutimizwa, Testimony for the Church Volume 5 kurasa 211. Nisomee mjumbe wa Mungu anasema nini?
Anasema hapa tunaona kwamba kanisa,
Yani Yerusalemu, si ndio?
Patakatifu pa Bwana palikuwa pa kwanza kuonja pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao.
Zamani yani zamana ziko za aina mbili, si ndio?
Naam.
Unazijua bwana, hebu nitajie. Zamana ziko za aina mbili. Kwanza neno la Mungu, pili zaka na Neno la Mungu wameenda wakaleta mafundisho ya nini?
sadaka. Ya Babeli.
Ya Mkatoliki. Zamana pesa, zaka na sadaka wanaenda kuchezea kamari na kuwafuatilia wapiganaji wa nini? Wa magaidi huko. Na zingine, yani unaona hapa. Kwa hiyo wamezisaliti nini? Wamezitumia vibaya zamana zao. Endelea.
Anaendelea kusema nyakati zimebadilika.
Nyakati, Nyakati zimebadilika.
Maneno haya Naam.
Si ndio ile Johnson?
Maneno haya yanawaimarisha katika kutoamini kwao. Na wanasema Bwana hatatenda jema, wala hatatenda baya.
Hatatenda jema, wala hatatenda baya.
Ni mwenye rehema sana,
kuwapatiliza watu wake
kwa hukumu. Hivyo amani, amani ni kilio kutoka kwa watu ambao hawatainuka tena sauti zao kama tarumbeta kuwaonyesha watu wa Mungu
maovu yao na nyumba ya Yakobo
dhambi zao.
Mbwa
Mbwa hawa wasiobweka ndio wanaopokea kwanza hasira ya kisasi cha haki kutoka kwa Mungu aliyekosewa.
Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote pamoja wanaangamia. Ndiyo hiyo naambia halitasalia jiwe juu ya jiwe.
Juu ya jiwe.
Yaani mnapenda vikanisa vile, nasema hey, miaka 10 ni mingi. Ilikuwa ni miaka mingapi? Zaidi 15. Niambia dawa yenu inapikwa wapi? Jikoni. Dawa ni nini? Clear cutting message kama hii inayoipeleka, na kwambia Mungu atakapoona kwamba imeenda kila sehemu, utashangaa magorofa yanaanza kudondoka. Meli zinaanza kuzama, na hapo ndio watu watajua kwamba kumbe mwisho umefanya nini?
Imefika.
Anasema hapa kuna walinzi ambao wanaonekana kubweka, nasikia? Lakini hawachukui msimamo sahihi kuhusiana na uasi, na wafahamu kama hatari kamili ya kujihusisha katika mchakato wa kiekumene na viapo vya ubatizo ambavyo wanaapa kufuata uzushi wa Omega, yani fundisho la Utatu Mtakatifu. Hivyo wote pamoja kama Vance Farrell, kuna huyu Walter Veith au na Doug Batchelor, yani wanaangalia ile kundi ile la Mafarisayo, wanawashauri kondoo wafuasi wazembe kubaki katika kanisa ambalo limemuondoa Mungu kulingana na Selected Message Volume 1 ukurasa 205. Wanawashauri kondoo wazembe kubaki katika kanisa ambalo limerudia maovu ya baba zake.
Wanakula matapishi.
Nisomee Yeremia 11:9 hadi 15.
Naam. Kitabu kile cha Yeremia.
Kwamba wameyarudia maovu ya nani? Ya baba Yaani walitoka Methodist, Baptist, Mennonite, ndiko walikotoka, ambao walikuwa wanaabudu Jumapili na wanaabudu Utatu Mtakatifu.
zao.
Soma hapo nani?
Yeremia
11:9 hadi 15.
9 hadi 15, Yeremia 11 9 hadi 15 anasema, naye Bwana akaniambia, fitina imeonekana katika watu wa Yuda na katika wenyeji wa Yerusalemu. Wameyarudia maovu ya baba zao, waliokataa kusikia maneno yangu. Wamewafuata miungu mingine, wamefuata miungu mingine na kuwatumikia, nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda Wameyavunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao. Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu yao ambayo hawataweza kuyakimbia, nao watanililia, walakini sitawasikiliza. Ndipo miji ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu watakwenda na kuwalilia miungu wa wafukizao uvumba, lakini hawatawaokoa hata kidogo wakati wa taabu yao. Maana hesabu ya miungu yao, e Yuda, ni sawasawa na hesabu ya miji yako, na kama ilivyo hesabu ya njia ya Yerusalemu, ndivyo mlivyosimamisha madhabahu za kitu kile cha aibu, madhabahu za kumfukizia Baali uvumba.
Yaani Utatu Mtakatifu, si ndio? Fundisho la Utatu Mtakatifu ni kielelezo halisi cha kurejea katika maovu ya baba zao na makanisa makuu yaliyokengeuka na kukumbatia kwao makosa ya Utatu Mtakatifu.
Naam, mtakatifu zao.
Mnanielewa jamani?
Naam.
Yaliyotambaa katika kanisa mnamo mwaka 325 BK na kanisa la SDA mwaka 1931.
31.
Haya, Yeremia 11:15 ni ushauri sahihi katika maasi kama hayo yanapoongezeka, lakini walinzi hawatoi nini ushauri huo. Hivyo wanawashauri kondoo wao wafuasi watukutu kubaki kwa ajili ya heka heka za mwisho za Ezekieli 9 na kutimia kwake halisi. Hebu soma, nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu.
Anasema kwamba hii inatoka kwenye barua ya 106 na ni 1909 ukurasa wa pili, wa tatu, wa tano na wa saba, na pia inaweza kupatikana to the church, ni to the churches in Oakland and Berkeley, September 26, 1909, na pia Manuscript Release Volume 1 ukurasa wa 260.
Na kingine tena Manuscript Releases.
Anasema
Nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu.
jifunze sura ya 9 ya Ezekieli. Maneno haya yatatimia kwa dhahiri. Hata hivyo muda unapita na watu wamesinzia, wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa, Bwana ataendelea kuchukuliana pamoja na watu ambao wana kweli kuu na muhimu zilizofunuliwa kwao, lakini wanakataa kuzileta, wanaokataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu binafsi wa maisha.
Wanaokataa.
Muda ni mfupi. Mungu anaita, je, utaitika? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaongoka kabla hujachelewa? Karibuni, hivi karibuni, kila shauri itakuwa limekatwa milele.
Haya, mmesikia huko jamani?
Naam.
Soma sura ya kwanza ya The Great Controversy au Pambano Kuu kuona kile kilichotokea katika utimilizo unaofuata wa Ezekieli 9 kuanzia katika patakatifu pake, yani Yerusalemu, lile linalodai kuwa kanisa la SDA na kuishia na ulimwengu kama Yerusalemu, baada ya ulimwengu kuwa umesikia Injili, umeonywa. Nataka kuhitimisha.
Naam.
Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia kama huu unaoleta. Nisikilize. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la nani?
Mbingu. Mungu.
Hebu endelea kunisomea hapo. Walikuwa
Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ilivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao.
ulivyo
Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu, kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu. Wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine.
Tunaita power shifting.
Naam, ikawa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa na ikiwa hawa nao watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa.
Ikiwa hawa nao Christ Object Lessons ukurasa 294 na 304.
Na
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndiyo mtihani wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja, 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na wale walio tayari kwa ajili ya ubatizo kwa jina la Yesu, sio kwa jina la Shetani, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Nasema hivi, vitabu hivi vipo, piga simu.
Amina.
Na ubatizo, mimi nakazia, njoo mbatizwe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana mmoja, kanisa moja, ubatizo mmoja, sio ule wa Vatican wa Utatu Mtakatifu. Nenda kasome Constitution and the Rules of the World Council of Churches, kurasa wa 3 na wa 4. Yaani waambia masharti ya muungano wa kiekumene yako mangapi? Unakumbuka? Sio wewe, alikuwa ni yule mwenyekiti Sinda. Sharti namba 1, kanisa lolote ili kubaliwa katika huu muungano wa kiekumene lazima liwe na Utatu Mtakatifu. Sawa jamani?
The first one.
Namba 1. Namba 2, kanisa lazima libatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ili wote wamwabudu nani? Baba Mtakatifu wa Roma, kulingana na mstari wa waamini. 3, kanisa lazima lifanye nini? Lipokee Ekaristi Takatifu, au tungesema BEM. Bible, BEM maana yake Bible, Eucharist na Mission. Yani eti wote Wakatoliki, wa Pentecost, wa Baptist, eti wote tunaongoa roho.
Mm.
Mimi ndiye nayeongoa roho, hao wanaziongoa nusu nusu tu.
Kauli hiyo niliikuta kwenye lesoni za Wasabato kwamba tunaamini kwamba hata haya makanisa nayo yanafanya kazi ya kupeleka Injili.
Ehe, hiyo ni uongo. Ilitolewa mwaka 1926.
Uongo kabisa.
Kwa sababu gani? Tena eti ukienda huko eti wakati wa meza ya Bwana, eti kama kuna Mkristo yeyote eti wanahesabu Mbaptist ni Mkristo, Mpente. Mimi hata SDA ukija kwangu meza ya Bwana na kufukuza. Hufai, maana hujui kafara ya Kristo. Haya.
Na pia hii tunaweza tukaona Matendo ya Mitume 2:38 anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ehe, tubuni sasa hivi.
Huu ni wito wetu kwenu kwa ajili ya kupokea mvua za masika.
Ndio wito wetu mkubwa. Unaona wana?
Naam.
Afu eti wanakwambiaje wote kwa sababu ni Wakristo eti tusiibe kondoo.
Mm.
Kazi yangu mimi ni kuiba kondoo, ninyi nyote mmepotea, tokeni. Kulipo na Utatu Mtakatifu ndio kuna giza, tokeni, maana Bwana amesema anaenda kuyaharibu haya makanisa yote yenye utatu.
Amina.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Wake.
Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni inayopita kwenye skrini, na mitandao ya kifedha ni inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho ili tuendelee na vipindi vingine.
Amina.
Nimewaambia hivi, vipindi viko vingi, hata miaka 3 haitoshi. Yaani ninachosema ni hivi, wewe ukiendelea kunisikiliza vizuri kwa makini, ndani ya miaka 3 nitamsababisha au nitamfanya mtu wa darasa la 7 au la 5 atajua elimu ya Biblia mara 100 kuliko hao wanaojiita maprofesa eti PhD holders, wakati wanakaa kutuletea hadithi za Aristotle pamoja na Vasco da Gama pamoja na nani na Plato.
Kanuni, what is kanuni? Kanuni inatusaidia nini? Sisi tunataka neno la Mungu. Hivyo vile lesoni nasema ni vyura vya Misri tu ambavyo havina pointi yoyote, vinaandikwa na majezuiti walioko pale General Conference, na lengo ni kupotosha watu.
Na pia tunawakumbusha ili kupata masomo yetu unaweza kusubscribe hapo, unaweza ukashare na ndugu kama una magrupu ya wale wenye magrupu ya WhatsApp, ili na ndugu zako wapate kupata ujumbe huu.
Asante. Tupige magoti tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.